Nakupenda sana.
Nakupenda kaka.
Haya basi sawa, ongea wewe basi.
Nianze mimi kwanza.
Sasa si uache kwanza niongee mimi.
Niongee mimi kwanza.
Ah, haya sawa, ongea wewe basi.
Huwezi amini, kuna wazo limenijia akilini na nahisi litasaidia sana, kwa sababu huwezi jua kwa nini Mungu amenifanya niwaze hivyo, kwa nini sikuwaza siku za nyuma nimekuja kuwaza leo. Yaani nilipopata tu hiyo idea, sikutaka kusubiri, hapo hapo nikakupigia simu.
Ni wazo gani hilo?
Mimi nilikuwa nakuomba Cassandra, twende nyumbani kwangu tukajumuike wote watatu, mimi, wewe pamoja na mume wangu, tukafanya maombi.
Ah, shoga yangu we wa moto. Hivi uogopi? Huoni kama hiyo ni hatari kwako?
Hatari? Hivi mbona unakuwa mwoga mwoga sana hapa mjini? Yaani mimi niogope kudate na mwanaume wa mtu? Sijawahi kuogopa na sijali. Kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu, yule mwanaume nimejua kumkamata.
Ehe, kwa lengo lako wewe unataka umzalie, si ndio?
Ndo maana yake, yaani hapopigia mstari. Kwanza nikishamzalia tu na huduma zitaongezeka. Yaani anavyohudumia sasa hivi atahudumia mara mbili yake.
Amina, ninajua unatamani sana kurekebisha mambo ya ndoa yako, lakini sidhani kama mume wako yuko tayari kwa hili. Yaani moyo wangu mimi unasita. Natamani kufika huko nikusaidie kwa vile ulivyokuwa unataka, lakini hapana kwa kweli.
Bonge moja la demu.
Umeona eh?
Unajua watoto kama hawa mwanangu, mitandaoni wanaonekana wakali kinoma, afu ukiona karibu hamna chochote. Wewe shape la bandia tu hilo.
Mimi siamini hilo kaka.
Oe oe oe. Umeona jamaa? Sasa hivi.
Sijui nikushukuru kiasi gani, maana kila aina ya shukrani ambayo nataka kukupa naona kama haitoshelezi. Asante sana kwa muda wako, sikutegemea yani, na nina imani kabisa kwa maombi haya tuliyoyafanya lazima Mungu atakubali maombi yetu, yani ni lazima tu, kwa sababu tumefanya maombi ya hisia sana. Pia nikuombe tu msamaha, labda kama kuna kipengele mume wangu amekifanya labda hujakipenda au kimekuuzi, labda kimekutoa kwenye mood, naomba unisamehe sana kwa ajili yake.
Amina, cha kwanza ningekuomba usinishukuru mimi. Tunapaswa kumshukuru Mungu tu kwa sababu ni yeye ndiyo mweza wa yote. Lakini pia usijali kuhusu mume wako, namuelewa kabisa. Ninachoendelea kukuomba na kukusisitiza, endelea kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema, nikumbushe, eleza hoja zako zenye nguvu upate kupewa haki yako. Nina imani Mungu atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Endelea tu kuwa na imani thabiti mbele za Mwenyezi Mungu.
Na mimi nikuhakikishie rafiki yangu, sitatenguka imani hata kidogo, na kesho naingia kwenye mfungo wa siku 3. Sawa? Naomba uniombee, na mimi pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, na imani kila gumu kwangu litafunguliwa.
Nakupenda sana, nakupenda sana.
Nakupenda kaka. Nakupenda kaka.
Haya basi sawa, ongea wewe, sawa, ongea wewe basi.
Nianze mimi kwanza. Nianze mimi kwanza.
Sasa si uache kwanza niongee mimi.
Niongee mimi kwanza.
Ah, haya sawa, ongea wewe basi. Ongea wewe basi.
Sikumbuki lini nimeshiba, kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Sikumbuki lini nimeshiba, kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Kula kwangu mpaka nichomwe na jua, riziki yangu jua ninapoishia. Kula kwangu mpaka chomwe na jua, riziki yangu jua.
Kila uzito kwangu utakuwa wepesi. Na mume wangu Neli anaenda kuwa mwanaume yule ambaye nilikuwa namuomba kila siku. Nitafurahi sana yani.
Amina, ninafurahi sana kusikia hivyo. Ila kwenye maombi yako hayo ya siku tatu, usiende tu kavu, nenda na neno la Mungu. Nenda kumwambia Mungu kama Esther alivyolia siku tatu, hakula siku tatu kwa ajili ya nchi yake, na mimi nalia kwa ajili ya ndoa yangu. Nina imani ndani ya hizo siku tatu, hata kabla hazijaisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia Amina.
Basi sawa, ufike salama. Mimi wala sikusindikizi. Si umeona mwenyewe yuko hapa. Sasa nisije nikatoka nikarudi hapa nikazua mada mpya. Oh, ulikaa kwa mwanaume wako, ulienda kwa bwana. Sitaki. Sasa hivi ana amani pale, tabasamu lake alilokuwa nalo nataka liendelee kubaki vile vile.
Sawa, hamna shida. Basi mimi nikutakie siku njema.
Okay, bye.
Bye.
Ndugu yangu, yaani tangu umekuja pale kugonga mlango mpaka tunakuja kukaa hapa na kuona kabisa uko sawa. Una jambo gani ambalo linakusibu? Kwa sababu wewe ninayokujua sio wewe ninayekuona.
Mimi niko sawa Ngalipa. Ni ajali tu ndogo ndogo za maisha. Niko barabarani, ila niko sawa ndugu yangu.
Ajali? Yaani wewe ndugu yangu na ajali zako. Niambie sasa umevunjika wapi? Leo wapi tena ambapo umevunjika?
Sijaumia sana, ila niko sawa tu ndugu yangu, wala usiwaze. Mimi nimekuja tuzungumze hapa.
Usinifanye mimi kama mtoto mdogo Alvin. Mimi nakufahamu vizuri sana. Na kama ulikuwa na jambo jingine tofauti, nilikuwa naomba uliache huko huko. Hili lilokuleta tulizungumze hilo hilo. Na kuona kabisa ndugu yangu uko sawa. Na mimi siko tayari nikuache ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Mimi nishakwambia ndugu yangu nitakuwa sawa. Yaani ni mambo madogo madogo tu haya. Wala hata sikupanikisha. Sawa. Mimi nitakuwa sawa. Tuzungumze kwanza mustakabali wa maisha yetu. Nijue maendeleo yako ya kazi yako na vipi kuhusu mimi. Mimi nishajizoelea ndugu yangu. Nishazoea mwili wangu kuwa na maumivu ni jambo la kawaida sana. Kukosa furaha, kukosa amani.
Jambo la kawaida ndugu yangu. Kwa hiyo usichukue kama kitu kikubwa sana nikikakutoa kwenye mchezo. Vitu vya kawaida kaka.
Yaani ukose amani na ujisikie kawaida. Sio sawa. Mustakabali wa maisha yako mimi naujua. Na mustakabali wa maisha yangu unaujua pia. Kikubwa kwanza amani yako ya moyo iwe sawa. Alafu hayo mambo mengine yataendelea. Kama kuna mtu kakuzingua, ni bora uniambie mapema twende tukamzingue na sisi.
Wewe mimi nishakwambia ndugu yangu, achana na hayo mambo. Wala hayana maana sasa hivi. Wewe achana nayo bwana. Tuzungumzie bwana mambo yananilii ndugu yangu. Kama vipi mimi niende nyumbani kwa sababu siko sawa, niende tu nyumbani kapumzike. Kama mambo yatakuwa mnanilii ndo kama hivyo. Wewe achana nayo. Wala sikuumize kichwa bwana.
Wewe unajua mimi sikupingi kwa lolote lile. Lakini afya yako ni kitu bora zaidi. Sikiliza, chukua hii hela.
Ah, sasa mimi hela ya nini hiyo?
Chukua nenda nayo pale famasi. Si umesema umepata ajali? Nenda kanunue dawa.
Wewe naye ndugu yangu wewe kwa kujiendekeza. Sasa mwili wangu utakuwa sawa madawa madawa sasa hapana. Hapa nikijisikia vibaya sana nyumbani pale. Ule mwarobaini umetaradadi sasa hivi. Majani kibao, utachemsha zangu, tapiga vikombe viwili safi. Wewe lako weka mfukoni.
Sasa mimi sitaki upige mwarobaini. Yaani hapa iwe na isiwe, hela utachukua na utaondoka nayo. Kataa vyote niko tayari, lakini sio kukataa hii hela.
Unajua ngalipaga mbishi sana. Mimi si ndo ninayeumwa na najisikia vibaya na kuelekeza mimi sitaki hela. Wewe kaa nayo mimi nitakuwa fresh tu, wewe usijali. Wewe bwana.
Basi sawa, tugombane. Hii hela unachukua. Mimi si mbishi, hii hela unachukua. Chukua hii hela.
Sawa basi. Tafanyaje sasa mwanangu? Wewe uelewi, ushang'ang'ania lako umeng'ang'ania.
Mada uliokuja nayo mimi naijua vizuri tu. Sasa wewe nenda nyumbani. Mimi nimeacha kila kitu. Lakini ukifika usisahau kumsalimia Maya.
Mimi nitashukuru sana ndugu yangu kama itakuwa hivyo. Kuhusu Mayasa hilo usijali, mimi nitazifikisha. Mimi nikuache basi.
Basi poa, ila usisahau kumsalimia Maya bwana. Sijui nikusindikize sijui. Ah bwana, msalimie Maya.
Wewe unaona ni sawa yote unayoyafanya shoga yangu. Hivi bwana wako Jude akijua itakuwaje? Na unamjua bwana wako yule alivyo mkorofi. Mwanaume anakuhudumia, anakupa kila kitu. Aya, sasa hivi akijua itakuwaje? Unajua anakuhurumia shoga yangu.
Hivi unajua leo unachekesha kweli. Hivi Jude si aliondoka? Aliondoka tena kibaya zaidi, aliondoka bila hata kuniaga. Anakuja kunipigia simu ameshaondoka. Haya, alitegemea mimi niishije? Eh? Hapa mjini kama unavyonijua mimi sina kazi yote ya kufanya, alitegemea mimi naishije? Yaani nimepata bwana wa maana, ana hela zake, ananihudumia kila kitu, kila kitu ninachotaka ananipa, alafu mimi nianze kumwaza Jude? Sina huo muda.
Kwa kweli wewe una huruma. Ina maana leo umemsahau Jude, mwanaume ambaye alikuwa anakuhudumia. Yaani umesahau yote ya awali. Sasa hivi unaona yani yeye sijui ndo takataka gani. Basi unaona huyo mwanaume wa mtu sasa hivi ndo nini sijui.
Umesemaje hapo mwanaume wa mtu?
Kwani yule si ana mke wake yule?
Mwanaume wa mtu akiwa kwa mke wake, ila akitoka huko nje ni wa kwetu shoga yangu, sawa? Mimi hilo sijali. Ninachojali ni hichi hela. Si unanielewa? Alafu shoga yangu, hapa mjini cha peke yako ni kaburi tu. Ukisubiri wako peke yako labda umuunde wa udongo. Si unanielewa? Kwa hiyo usije kunishauri si Jude, si bwana wa watu, si bwana wa nani, mimi hilo sijali. Ninachoangalia ni maslahi yangu mimi mwenyewe. Si unanielewa? Alafu nisikilize vizuri. Mambo yangu mimi ya faragha hayakuhusu. Sijui uanze kunishauri si kuhusu bwana huyu na huyu, mimi hicho kitu sitaki. Si unanielewa shoga yangu? Umenisindikiza hapa mpaka nyumbani inatosha, sitaki ushauri wowote. Sawa?
Yule unayemng'ang'ania ni mwanaume wa mtu. Yaani sio tu mwanaume wa mtu, ni ana mke wake, tena wana ndoa, ndoa ya halali. Hivi huogopi jamani? Ha? Mwanaume analala kwako, anamkia kwako, anakaa kwako. Jamani.
Yaani mimi sio kama wewe. Yaani kama unavyong'ang'ania huyo mkuria wako, ipo siku atakuja kuua afu ndo utaelewa ninachokimaanishaga mimi.
We mbona wewe? Haya, we nionage mimi mbaya. Mimi nakuhurumia shoga yangu.
Sitaki kabisa yaani uingilie kwenye masuala yangu ya mabwana zangu. Yaani tubaki tukipiga stori za kawaida. Habari za kunishauri sijui hivi vile sitaki.
Haya basi nisamee mimi, yaishe shoga yangu, yaishe. Haya mimi naondoka.
Poa, ukifika utanipigia.
Haya, kwa heri.
Kaka, vipi, kwema huko?
Mbona kama huko sawa?
Niko sawa kaka, si unajua tena uchovu huko nilikotoka.
Mimi nilikwambia lakini usiende huko mtaani barabarani.
Mbona kama hauko sawa eh?
Binadamu wabaya sana mdogo wangu.
Kuna nini?
Mtu kashapewa hela yake, anataka hela, kalipwa hela yake, lakini bado ananiandama kwa ubaya. Yaani unajua kuna binadamu anaweza kaja akakupa kitu chake, sio hata kwa lengo la kukusaidia. Anakuja kukupa kitu chake kwa lengo kabisa na nia mbaya ya kuharibu maisha yako. Kama mimi nikifanya maamuzi anayotaka yeye, mimi nitaishia kwenda jela tu. Nitakuacha na nani hapa?
Unazunguka sana kakangu, kuna shida gani? Sasa useme Elvin.
Tommy kaja kanipiga tu, mtu ananipiga tu bila sababu. Anakuja ananipiga bila sababu yeye na wenzake. Wanakuja mtu amenifuata mara kwanza, mimi sitaki hayo mambo. Mimi familia yangu ilipo na maisha yangu yalipo, mimi ya kwanza kuwekana bifu na mtu, kwenda kwanza kupigana. Mtu anakuja ananipiga tu bila sababu.
Yaani amekupiga kwa kosa gani?
Kosa lipi? Kosa eti kalipo hela na mtu mwingine, hela tumekopa sisi. Sasa yeye alichokuwa angetaka si ni hela. Mtu kashalipwa hela yake, eti oh, anataka tumlipe sisi, sisi ndio tumetumia hela, sasa analipaje na mtu mwingine? Sasa kweli hivi hivi kweli kabisa, kweli kweli. Ah, binadamu wabaya sana. Unaenda wapi?
Nataka nifuate huyo Tom.
Umfuate ukafanye nini?
Sasa anakupiga kwa sababu gani? Labda umekosa nini wewe? Si pesa yake ashalipwa yeye, au unataka nini? Nataka moyo wako au anataka kuniua? Kwa anataka akuue wewe afu mimi nibaki na nani sasa? Nibaki peke yangu ndo anataka sivyo? Kwani lakini mtaa unatunyanyasa. Tumekosea nini sisi? Tumekuacha kwao kaka, umekuacha mtu wewe. Mbona utafuta mwenyewe kakaangu?
Sasa siku zote binadamu aliziki na chochote kile unachokuwa nacho wewe. Siku zote binadamu ana wivu hata na kidogo unachokipata wewe. Yaani yeye maisha yenyewe, si tuna maisha gani mafukara sisi? Tuna kitu gani cha kuweza kumtoa imani yeye? Kitu kipi? Yule dada sikafanya hisani tu kama anaweza kufanya hisani mtu mwingine. Kumbe mimi ziki yangu kushindwa kumlipa yeye pesa ndo imepelekea huku kote. Na huwezi ukafanya maamuzi kama hayo mdogo wangu, kwa sababu huwezi kumwamulia binadamu aishi maisha gani. Binadamu mwenye roho ya mbaya, mwenye roho ya chuki hawezi kubadilika.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje Amina? Hivi Amina mimi unanichukuliaje mimi? Hii si aibu unaniletea huko nyumbani eh? Yaani umeona haitoshi kunidhalilisha wewe kama wewe mama, sasa uje sasa uniletee watu hapa ndani wanichore mimi, wanione jinsi nilivyo au maisha yangu ndani yanaendaje endaje. Waende nje ukanitangaze, si ndio? Kwa nini unaamini marafiki? Marafiki ni watu wa kuamini. Kwanza kuna sehemu maalum, kuna sehemu special pa kwenda kufanyia maombi. Kuna madhabahu, madhehebu yamejengwa kwa sababu gani? Kuna misikiti, kuna makanisa. Kuna sehemu maalum ambazo ni special. Watu inabidi waongozane waende wakafanye ibada. Kwa nini hapa nyumbani? Umemletaje nichore, si ndio? Naongea na wewe.
Lakini mume wangu, mbona mimi nilikuomba mwenyewe ukalizia? Kama ungekuwa hutaki ungesema, mimi nisingemleta. Ulilizia mwenyewe Neli.
Amina, mimi sijarizia mimi kuleta watu hapa. Sijarizia kuleta muumini yoyote au mchungaji yoyote, sijui nani umlete hapa, sijui unanielewa. Mimi nilichokubaliana na wewe kwamba tuongozane mguu wangu mguu wako, twende kwenye majumba ya ibada, twende tukafanye maombi kule. Na ndio sehemu maalum ile. Yale majengo yamejengwa kwa ajili gani? Yamejengwa kwa ajili ya mapambo. Yale majengo yamejengwa kwa sababu watu waende wakafanye ibada pale, sehemu maalum, sehemu special, lakini sio majumbani. Wewe unaniletea mtu kama nani labda?
Basi naomba unisamehe mume wangu, na kuahidi haitajirudia tena, sitamleta mtu yote nyumbani. Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi kukusamehe sio tatizo Amina. Mimi kukusamehe sio tatizo, mimi naweza kukusamehe. Lakini hii aibu unayoniletea mimi, hii aibu hii.
Lakini mume wangu, ilikuwa ni katika harakati za kumkabidhi Mungu matatizo yetu. Pengine labda Mungu anaweza kasikia kilio chetu tukapata mtoto. Mume wangu, naomba uniamini, sikuwa na nia mbaya.
Matatizo
Basi Neli, utaniumiza.
gani?
Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, nakuahidi mume wangu sitarudia tena. Mume wangu, naomba unisamehe Neli. Naomba unisamehe kweli vile mume wangu.
Wewe Amina, unachokitafuta kwangu, unachokitafuta utakipata, mimi nakwambia. Mimi nitakuja kukupiga siku moja, nitakupiga vizuri, nikunyooshe, nikutengeneze vizuri.
Hapana mume wangu.
Alafu sasa nikupeleke hospitali, nikakulaze kule hospitali hata au hata wiki moja au mwezi mmoja hivi, utajifunza sasa. Ndio unachokitafuta hicho kutoka kwangu.
Basi mume wangu, basi baba, basi baba, naomba unisamehe. Mimi ndo nimekosea babangu, na kuahidi haitajirudia baba.
Wewe. Alafu kitu kingine ambacho nataka ukijue Amina, mimi sina matatizo yoyote yale.
Ndio.
Mimi nina uwezo kumpatia mwanamke yoyote yule ujauzito, sawa? Lakini nisema nimepambana kukupatia ujauzito na kitu ambacho kimeshindikana. Kwa hiyo kati yangu mimi na mimi sina matatizo yoyote. Mimi niko vizuri, mimi niko salama kabisa. Eh?
Ndio.
Kama unataka hata kupima, nenda kalete mwanamke afu mlete hapa ndani au niwe au basi afanye kitu kimoja, sawa? Kama unavyoishi na mimi hapa ndani, sawa? Mimi sinahudumia kwa kila kitu. Mtafute mwanamke kingine pia kilete humu ndani, utuhudumie mimi na alafu tujaribu kama hajapata ujauzito.
Basi baba, basi.
Kwa moja kwa moja matatizo yako kwako, na unapofanya vyote sio kama unaniaibisha mimi, unaibisha wala unikomoi chochote kile. Bali unajiaibisha wewe mwanamke mgumba wewe, tasa wewe.
Basi baba, haina haja kufika mbali babangu. Basi mume wangu.
Wewe, twende ndani nikamalizane na wewe vizuri.
Hapana mume wangu, hapana.
Twende ndani, nyanyuka.
Naomba unisamehe mume wangu.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Sitarudia mume wangu.
Nyanyuka ndani.
Hapana, mume wangu, hapana.
Nenda ndani. Nyanyuka, simama.
Naomba unisamehe mume wangu.
Twende ndani.
Hapana. Hapana mume wangu.
Muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi kuku, sitakata tamaa, nitashinda siku.